Chama cha madaktari na wataalamu wa meno KMPDU kimeanzisha mchakato wa marekebisho ya katiba kwa madhumuni ya kubuni tume wanayosema itashughulikia maslahi ya wahudumu wa sekta ya afya na kufanikisha mpango wa utoaji huduma bora za afya kwa wote. Katibu mkuu wa chama cha KMPDU Daktari Davji Atellah amesema chama hicho kinadhamiria kukusanya sahihi milioni 7.2 na kuziwasilisha kwa tume ya IEBC kufikia mwezi Juni mwaka huu kushinikiza mchakato huo.
Wakiandamana na mashirika ya kijamii, wahudumu wa afya walitoa wito wa uhasibu wa kina wa hali ya mfumo wa afya tangu uzinduzi wa mfumo wa ugatuzi miaka 10 iliyopita.
We have for the last 10 years more than 5,000 doctors, more than 10,000 clinical officers, more than 20,000 nurses who have graduated from different institutions, but then the government has not have any plans to employ them. There's no annual employment of healthcare workers in this country, to the point that if the Kenyans go to the hospitals, they are suffering, they cannot get the services that they need.
Miongoni mwa majukumu ya tume ya huduma za afya iliyopendekezwa ni kuwasajili wahudumu wa afya waliohitimu na kuwaajiri wahudumu wa afya na kuwapeleka katika taasisi za umma ambapo huduma zao zinahitajika.
For Kenyans to access healthcare, we need Health Service Commission. This is a rallying call for Kenyans to own the process, for the civil society to own the process, for the association to own the process, so that when you are in any facility that you visit, your constitutional right as per the Article 43 is ensured, that you get the health that you deserve, you get the health care that you need. So that is the discussion that we've had, and we have decided to work together as equal partners in this consortium.
Katibu mkuu wa chama cha KMPDU Dr. Davji Atellah amesema uchunguzi wa kina wa mfumo wa afya katika kipindi cha miaka 10 iliyopita umebainisha kwamba taifa hili bado linakabiliwa na changamoto nyingi katika usimamizi na uongozi wa sekta ya afya.
We need to have a framework that will ensure that healthcare workers are paid their salaries on time, that they don't need to wait for 3, 5, 4 months before get their salaries, that the money should not come from exchequer to the counties, to development, to loans, and then to salaries. We need Health Service Commission. We have to come to a point that we realize that we should not subject healthcare workers to the politics of the counties, to the point that the functional of healthcare is put secondary to all other functions. And therefore we need a centralized management of health workers, that is Health Service Commission.
Licha ya juhudi za awali za kushinikiza marekebisho ya katiba kugonga mwamba, wahudumu wa afya wana imani kwamba kubuniwa kwa tume hiyo kutatatua changamoto chungu nzima zinazosonga wahudumu wa afya humu nchini. Ben Chumba, Darubini.